Hatujakuja kuomboleza hapa, tumekuja kusherekea. Na tunasherekea ile uhuru babu zetu walipigania. Na babu zetu hawakukuwa waoga. Hawangepigana hatungepata uhuru. So itakuwaje leo mtarajie sisi tukuja hapa ni kama tunakuja kuomboleza? Kwanza kabisa, mimi wakati nimetoka kwangu, nimetoka mimi na dereva watu wawili. Lakini wakati nimefika hapa, nimepata kwaya kuniimbia ikisherekea nikiingia hapa. So mimi sijaona makosa ya kwaya kujiunga na mtoto wao kusherekea siku ya Madaraka. Wakati wamefika hapa, sijaona mama na rungu. Nimeona tu watu ya vifua wamekuja hapa kupiga mama zangu. Halafu sasa mnataka kusema yule kiongozi amekuja na wao, yeye ndiye ameleta vurugu. I think let us stop this hypocrisy, tuambiane tu mambo venye ipo. Kenya miaka 63 hatuwezi endeleza uoga na uongo eti sababu tunataka kudanganyana. Wale watoto wanagoma kwa hizi shule zetu, tuangalie ni shule gani zimegoma. Hizo shule ni za boarding, na tungependa tuende tupewe ile report. Kama shule hazina CCTV, wakati wa kuweka CCTV ndio huu. Tuweke CCTV Ngote, tuweke CCTV kwa mashule zetu zote, ili wakati watoto wanagoma tuangalie ni watoto wanavaholo ama wametoka nje. Na kama ni watoto wa nje, tutawarudisha kwao, wachome shule za kwao. Hawezi kuja kutuchomea shule huku ionekane sisi tunachoma nini shule. That is why watoto wa day school wa Bushiri hawajagoma na tunawashukuru. Watoto wa Emulaka Secondary hawajagoma, ni watoto wetu, tunawashukuru. Watoto wa Simuli, Sirigoi, zile day school zinasoma watoto wetu. Watoto hao wazazi wamelea, wako na tabia mzuri sana. Hata wao, hata kama hawana bus, hawana gorofa, wataenda tu kwa shule wasome. Ni hawa watoto wanavuta bangi ambao wanatuchomea shule, and it is time we closed the gates and the doors, warudi penye walitoka.
Unapochoma shule ama uchome jengo lolote ni kama kuua mtu, na hatutaki laana kwa watoto wetu, ambapo investment kwa mashule tunataka watoto wetu wasome ili waweze kuwa na faida huku mbele. Na tunahuzunika sana kama kule Gilgil tunaona kwamba ni wasichana. Sasa tunaona kwamba mambo ikianza kuingia kwa watu wasichana, tunaona hiyo ni hatari katika nchi yetu, na tunaomba kwamba hata hawa principals pia tukitafuta CCTVs kwa mashule zetu, tunaona kule utumishi kama si CCTV hatungeweza kujua wale wasichana watano ambao walipaka.
Lakini Mheshimiwa Akosi, leo ni siku ya kitaifa ndugu yangu. Protocol is important. Ambia watu wetu protocol inasema hata Wangwe ni mbunge, lakini nikimbia mbele ya DC kuja kumpokea. For today is a national day. Protocol ni kitu ya maana. For the first time umeona bendera inapitwa hapa, firimbi askari wanatupigia marching. We must respect the government. Hizi bendera tatu sio maua. Hii ndio mambo tulitafuta tukitafuta uongozi wa nchi yetu. Ingine tutasemezana huko nje, siasa tutagonga next year. Mimi bado niko hapo na sijawahi kuwa peke yangu. Terms tatu na kuanga na watu 8 9, kwani hii yenye nakuja iko na malaika? Tutalimana tu, tuko hapo na tutaombea watu wengine kura. Na rais, mimi naenda kuombea William Ruto. At that time ikifika, tutakuja tusemezane siasa. For now, this is a national day. We have to respect the day. Mambo ya Ebola ni jambo mbaya, na kusikia kwamba Ebola mara sijui mambo yake yanaundwa Nairobi, tunaheshimu ule uamuzi wa mahakama. Na mimi naomba serikali kuu, mimi nikiwa ndani, tusije tukakaribisha mambo ya Ebola hapa kwetu, tuiweke mbali, kwa sababu mambo ya COVID-19 peke yake ilituhangaisha. Ebola itatuumiza tuishi. Signature ya haya maneno ni ya 2015, waziri akiwa James Macharia chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata kama serikali inasema yule ako kwa ofisi achukue nafasi ya mamlaka ya ofisi yake, hii tuiambie rais, weka polepole mambo ya Ebola Ibaki kule DRC, twende tumaliziane huko DRC. Lakini mwenye alituletea hiyo maneno tumwambie hiyo sisi hatutakubali kuichukua. Lazima DCIO pamoja na kikosi chako mtuambie haswa ni nini kinaendelea kwa hiyo shule, ili sisi wanasiasa tusipeleke kule siasa ya kusema tu oh, shule yetu imechomeka. Nani alichoma? Nafurahi polisi, jana nimeona filamu moja kule ya utumishi ikipeana moja kwa moja vile watoto walichoma shule. That is an excellent move polisi wamefanya, so that mtuambie Ingotse kuliendaje, Chebuyusi kuliendaje, then tuweze kuketi kama viongozi wa eneo hili tuzungumze, we correct the problem today so that tomorrow tusipate shida ingine.
Lakini hii tabia ya kuchoma, mabweni na kadhalika, hii tabia sijui imetoka wapi. Tunapaswa tuwe na mazungumzo, wazazi na watoto na wale wanaosimamia mashule, stakeholders wote. We are supposed to have a discussion, tujue hii shida iko kwa sababu iko, tutaisuluhisha namna gani, tutaitatua vipi, kwa sababu kwa kweli hatuwezi kuendelea namna hii. Hizi shule si shule mpya, hizi ni shule ambazo mlisomea nyinyi kama wazazi. Ikiwa ulisomea hiyo shule na ilikuwa na hiyo bweni, ilikuwa na hiyo darasa, wazazi wetu walijenga, mbona inakuja kunakuwa sasa na watoto wetu wanakuja kubomoa, wanakuja kuangamiza, wanakuja kuharibu kile ambacho kilichukua labda pesa nyingi sana na miaka kujenga. Sio hivyo tu, kuangamiza uhai wa wenzao. Na tukiharibu tabia za watoto wetu, naweza kuhakikishia ya kwamba the society then will be under threat in the future. Tutakuwa na shida kubwa zaidi. Inahitajika hata wale ambao ni mapasta, mashek na kadhalika, tuchukulie hili swala very very seriously.